Unayenifuata katika mafundisho hii ya maombi, tulisema ya kwamba ni mafundisho mazuri sana, tena mafundisho ya muhimu kweli kweli, sababu inafanya maisha ya walioamini. Ni vigumu sana mtu aishi na asiombi. Ndio maana katika Biblia kuomba ni shurti, sababu kama umezaliwa mara ya pili katika Mungu na uishi pasipo kuongea naye, hauwezi kuendelea, hauwezi kufika mbali. Lakini tuliona ya kwamba kuna taratibu za kiroho ambazo tunapaswa kuzitumia ili tufikie kuomba vizuri na maombi yetu yawe maombi yenye nguvu, maombi yenye majibu, maombi yenye matokeo. Mungu anapenda tuombe, lakini hafurahishwi tukiomba vibaya na tukiomba nje ya taratibu na nje ya sheria zake. Tutamsikia mwandishi wa Zaburi anaongea nini katika neno la Mungu, Zaburi wa 66 au Kiswahili kingine nasema 66 na mstari wake wa 18. Tutasikia muombaji, tutasikia mtu wa Mungu, mtu wa kiroho anaongea nini kuhusu maombi, anasema nini kuhusu ushirika mzuri pamoja na Mungu. Acha tusome, nina Biblia ya Kifaransa hapa, 66 au 66 na mstari wake wa 18. Zaburi inasema hivi: Si j'avais conçu l'iniquité dans mon cœur, le Seigneur ne m'aurait pas exaucé. Si j'avais conçu l'iniquité dans mon cœur, le Seigneur ne m'aurait pas exaucé. Kama ningelinda uovu ndani ya moyo wangu, Bwana asingelinijibia au asingelinijibu maombi. Hii ni masemi ya muombaji. Muombaji anamwendea yeye mpanaji, yeye aliye na jibu, yeye anayeokoa, yeye anayetetea, yeye anayejibia haja ya mioyo yetu, yeye anayetujilia kuleta suluhisho kwa maswali yetu. Huyu hakaribiwi na moyo unaoficha dhambi, uovu. Hapa mwombaji iko anasema ningemkaribia Mungu kwa moyo ulio na dhambi ndani, unajificha dhambi. Kama Mungu asingelinisikia, le Seigneur ne m'aurait pas exaucé, Mungu asingelinijibia ombi langu. Ni kusema kuna kumwendea Mungu, kufanya ombi kwake na kujibiliwa ombi. Kila maombi au ombi iliyo sawa ya kiroho Mungu huijibia. Kila ombi iliyo katika taratibu za kiroho Mungu huijibia. Mungu anajua ya kwamba hatuna kitu. Mungu anajua ya kwamba hatuwezi kitu. Mungu anajua ya kwamba hatuna nguvu. Mungu anajua ya kwamba hatujui kesho. Mungu anajua ya kwamba sisi ni maskini. Lakini vyote tunavyovihitaji viko katika yeye. Katika ule ushirika, Mungu anapenda tusipungukiwi na jambo lolote. Na huku tukijadiliana naye tupokee vyote tunavyovistahili, tukilinda ushirika na urafiki kati yetu sisi na yeye. Lakini Mungu anachukia dhambi ya aina yote, iwe tumeitenda, iwe imefichwa moyoni au imelindwa moyoni. Unapomkaribia na kumwomba Mungu, Mungu hawezi kujibia, sababu kwanza hasikii maombi hiyo. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya kwamba maombi ya mwenye haki ni kama manukato, lakini maombi ya mwenye dhambi ni kama ni chukizo mbele zake. Na kama ni chukizo, mwenye dhambi akisogea, Mungu hapendi aseme, na hata akisema Mungu hatasikia, hatapokea. Sababu kuna taratibu fulani ambayo imekufa, kuna kilalo kimekatika, kuna mawasiliano ambayo yamekatwa, sasa hatasikia. Ni kama mtu anasimama anaongea kwa simu na iko sehemu mbaya yenye haiwezi kukamata connection au kama mtu anaenda kwa zile simu zetu za singa za nyumbani, anaita, anaongea na singa imekatika sehemu, ni vigumu sana aliye upande mwingine, hata ni kwa ile namba hawezi kupokea sauti sababu singa imekatwa. Zambi inakata singa ya kumfikia Mungu kwa sauti. Ndio maana hapa mwandishi wa Zaburi au muombaji katika Zaburi 14 anasema, kama ningelichunga, kama ningelitengeneza, kama ningelilinda uovu katika moyo wangu, Bwana asingelinijibu. Hapa ni kama anatoa ushuhuda pia katika maombi yake, Mungu amemsikia akamjibia, sababu naye pia hakukuwa na maovu katika moyo. Alijaribu kujitakasa na kujiweka sawa. Alijaribu kuomba katika taratibu za kiroho. Na katika kuomba kwa taratibu hizo ni kusitokuwa na maovu katika moyo, ikafanya Mungu asikie maombi yake na akamjibia. Mpendwa unayenifuata, hii ni miongoni mwa siri kubwa ambayo inafungua haraka majibu tunapomwomba Mungu, na inatufanya tuwe karibu sana na Mungu na kupokea hata zaidi ya vile ambavyo tumemwambia. Unasema tunakuwa na kibali, favor, tunakuwa na esteem kwa Mungu. Tunajadiliana mara kwa mara na Mungu anatufurahia. Na katika kujadiliana tunapokea zaidi ya vitu kuliko kuwa mbali na kuliko kumkaribia kwa sababu ya hitaji tu tuliyofikiria, lakini kuna mengi ambayo Mungu anaweza kutujibia hata kama hatukumwambia nipe kile, nipe kingine, lakini kwa sababu ya ushirika na vitu vyetu tunaviishi, tunavipokea toka yeye, sababu tuko karibu pamoja naye kwa ushirika. Yaliyo yake ni ya kwetu, vilivyo vyetu kwake tunavipokea. Mpendwa, najua somo letu utabarikiwa sana. Inatupaswa kuepuka ubaya, uovu au wazi au sirini katika mioyo. Hiyo itafanya maombi yetu yawe na nguvu. Tuepuke kuomba tukiwa na dhambi ndani ya mioyo, itafanya maombi yetu yakawie, yachelewe, na tuombe na tukose jibu. Hii ni hali ambayo inawachokesha watu wengi, inawachelewesha hata miaka. Kwa sababu gani? Wamejaribu kukaa, kudumu, kuishi wakilinda dhambi kwa siri, na huku wakimkaribia Mungu mara kwa mara, na huku wakificha dhambi moyoni mwao. Ndio maana ningekuomba mpendwa unayenifuata, unayependa maombi, maombi ni kitu kizuri sana cha muhimu, kinachowatoa watu chini, kinawapandisha juu, kinawatoa kwa kimo fulani, kinawaingiza kwa kimo cha juu, kinaogeuza historia ya maisha ya watu. Lakini taratibu za kiroho ni za muhimu sana ili watu waende mbali pamoja nami. Najua utaendelea kunifuata katika somo letu, katika mafundisho yetu haya ni ya muhimu sana. Mpendwa, unanifuata kwa video inayofuata baada ya hii. Barikiwe.